Watu watatu raia wa Kenya wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Longido kwa kosa la kumjeruhi askari aliyekuwa katika doria katika mpaka wa Namanga upande wa Tanzania. Tukio la kukamatwa kwa raia hao limezua taharuki baada ya kuzuka uvumi kuwa raia hao wameuawa, hali ambayo imewalazimu wakuu wa wilaya za Longido Tanzania na Kajiado nchini Kenya pamoja na kamati zao za ulinzi na usalama kukutana kwenye kituo cha polisi wilayani Longido na kuwakuta watuhumiwa hao wakiwa hai. Akizungumza kituoni hapo, mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe amesema serikali inaendelea kuelekeza nguvu ya ulinzi kwenye njia za panya ambazo zimekuwa zikitumika kuendeleza biashara ya magendo baina ya raia wa pande zote mbili. Mkuu wa wilaya ya Kajiado nchini Kenya Charles Wambugu amethibitisha kuwa raia waliokamatwa ni wa nchini kwake na kwamba wako salama, huku akitoa rai kwa wananchi wake kuhakikisha wanafuata sheria za ufanyaji biashara zilizowekwa na nchi zote mbili. Na mpaka wa Namanga wilayani Longido mkoani Arusha ndio unaozitenganisha nchi za Tanzania pamoja na Kenya.